Wa West TV.
Uchebe Online katika tawi la Karume Unstoppable, ndio tawi letu ambalo liko hapa maeneo ya Karume karibu na makao makuu ya Simba Sports Club Kariakoo Msimbazi. Mpira umemalizika dakika 90 Singida na Simba. Kwanza nasema nampongeza kocha wangu Robertinho. Hata mimi katika miongoni mwa makocha ambao nilikuwa sitamani kuendelea naye, mimi ni mmoja wapo, lakini kwa leo niseme tu, nitamke, tunamuomba radhi Robertinho kwa yale yote niliyosema maovu ya kuwa Robertinho hatuoni mpira unatembea, lakini kuanzia leo nimejifunza kitu kweli. Kama kitu una elimu nacho, basi wewe angalia tu, huwezi kukikosoa kwa 100%. Kwa hiyo leo nimemwamini sasa Robertinho anaweza akatufikisha sehemu husika ile ambao wapenzi wa Simba, mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba tulikuwa tuna hamu nayo kwa siku nyingi. Tuiangalie Singida United mwaka jana 1-1 katika uwanja wa Leeds. Tena sisi ndio tuliosawazisha kwa goli la Peter Banda, lakini msimu huu tumeanza kushinda, wakasawazisha, tukarudisha. Hali ni ile ile tu, Simba inapotanguliwa goli au Simba inaposawazishiwa goli, basi Simba inakuwa haitoki kwenye mchezo, inaendelea kucheza, ina maintain mchezo na kuweza kufanikiwa kufaulu katika mchezo wake. Kwa hiyo mimi niseme tumeanza sasa kunusa ubingwa kwa sababu tumecheza mechi takriban tatu ambazo ni mechi ambazo ukiziangalia miaka ya nyuma zinatunyima ubingwa. Tumecheza na Mtibwa nyumbani kwake, tumetoka tumecheza na Prison nyumbani kwake, leo hii tumecheza na Singida United katika uwanjani kwake, ambapo mimi sikumbuki mara ya mwisho tunaenda kupata ubingwa, tunaenda kupata ushindi katika uwanja ule ni lini. Lakini mbele ya Robertinho leo anafanya sabu zake za uhakika kumwingiza Moses Phiri, tunaenda kupata ushindi. Msimu yani Prison anafanya sabu, anamuingiza Moses Phiri, Moses Phiri anasababisha penalty. Leo Moses Phiri anashinda goli, ndio goli lake la kwanza msimu huu, amefungua akaunti yake ya magoli. Kwa hiyo mimi niseme wana Simba, mashabiki wa Simba, wapenzi wa soka wa Simba Tanzania kwa ujumla, wale wote waliokuwa wanamponda Robertinho, ni wakati wa kurudi kwa Robertinho na kuweza kumpongeza, kumpa nguvu kocha ambaye anatoka Brazili, amekuja hapa na moyo wa kufundisha Simba na anaipenda Simba. Mimi naamini mbele ya Robertinho tutakwenda nusu fainali, mbele ya Robertinho tutamtoa Al Ahly, mbele ya Robertinho msimu huu tunaenda kuipiga Yanga nyumbani na ugenini. Uwanja wa Benjamin Mkapa uko vizuri, unatarajiwa kuzinduliwa kwa hivi siku za karibuni. Tunarudi kucheza mechi zetu za ligi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, hali ya kuwa tumecheza mechi tano, hatujapoteza mchezo wa aina yoyote, hatuja draw, ili mradi tumeshinda mechi zote. Ila namwambia Robertinho angalie sasa safu ya beki, timu yetu inakuwa inaruhusu magoli. Hili si jambo zuri kwa kuruhusu magoli. Mimi naamini kwa uwepo wa Robertinho, kocha mkuu, anaweza kulifanyia kazi suala hili, kwa sababu tumeruhusu goli 4 katika mechi tano. Kwa klabu kama ya Simba hili si jambo zuri. Kwenye mechi nne kwenye mechi nne unaruhusu magoli 4, yani wastani wa kila mechi goli moja moja. Hata kama tunashinda, lakini tuna matatizo kwenye defense yetu. Mimi naamini Robertinho katika viwanja vya mazoezi ana muda katika kulifanyia hili kabla hatujacheza na Al Ahly. Tunaenda kukutana na Al Ahly, timu bora barani Afrika. Tunaenda kucheza katika michuano ambayo ni mikubwa barani Afrika, michuano ambayo ina fedha nyingi barani Afrika. Hii ni mechi ambayo tunatakiwa sasa tuungane pamoja na kocha wetu Robertinho, tuungane pamoja na viongozi wetu, tuungane pamoja na wachezaji wetu, mashabiki wote. Hii ni mechi ambayo tunasema hatumwi mtoto. Tumeiona Simba katika mechi zake za ligi wameshinda zote. Tumeiona Simba katika mechi zake za kufuzu makundi dhidi ya Power Dynamo tumeshinda magoli 2, tumefungwa magoli 2, wapi kule Zambia, tumekuja hapa 1-1, tume aggregate 3-3, tumefuzu kwa goli la ugenini.
Kwa maana hiyo msimu huu Simba tangu tuanze hatujapoteza mechi yoyote. Tumecheza mechi za ngao ya jamii mbili, tumecheza na Singida United, tukacheza na Yanga fainali tukawini. Tukaja kwenye ligi tukacheza mechi zetu mpaka leo 4 tumewini. Tumeenda katika mashindano ya klabu bingwa tumecheza mechi mbili nyumbani na ugenini tumewini. Ni timu bora kwa sababu tumecheza takriban michezo mingapi? Michezo inafika karibia minne na miwili ya FA unapata michezo 6 na miwili ya klabu bingwa unapata michezo 8. Takriban tumecheza michezo 8, hatujafungwa mchezo wa aina yoyote. Wenzetu wamepoteza mchezo. Kwa hiyo tuko mbele ya pointi, aggregate ya pointi 3. Tunaongoza ligi kwa pointi 15, tuna magoli yetu 14. Kwa maana hiyo ukiangalia Simba kwa msimu huu tumefanya vizuri. Mpaka sasa Robertinho malengo ameanza kuyatimiza. Tumerudisha ngao ya jamii, tumeingia makundi na kwenye ligi mpaka saizi tunaongoza. Saizi muda huu kama serikali wakasema ligi iishie hapa, kuna matatizo ya nchi, basi TFF wana lazima kumtangaza Simba Sports Club kuwa ni bingwa kwa sababu ndio wanayeongoza. Ukimwona Azam yuko juu, ukiona Yanga iko juu, basi ujue Simba bado hajacheza. Ukiona timu yoyote inaongoza ligi Tanzania, ujue Simba bado hajacheza. Ukimwona Simba anacheza, basi ujue Simba ndo anayeongoza ligi. Kwa hiyo mimi nasema viongozi wa Simba tuendelee na juhudi, na nawapongeza viongozi wa Simba, hawakutetereka. Mashabiki walipokuja juu kwa ajili ya Robertinho, wao ndo walompigania Robertinho, wakampa moyo na Robertinho akawa na moyo wa kufundisha. Elite ingelikuwa Robertinho hana moyo wa kufundisha Simba kwa zile kelele tulizokuwa tunapiga sisi mashabiki wa Simba, leo hii Robertinho ingeondoka kwa sababu engeona sina nilichopoteza Simba. Tangu nije sijafungwa kwenye ligi, tangu nije sijapoteza mchezo yoyote katika mashindano ya ligi kuu. Kwa hiyo engeona sasa nilinde heshima yangu. Mimi ni kocha ambaye nina familia yangu, wananitukana baadhi ya mashabiki wa Simba, nilinde heshima yangu nirudi nyumbani. Na baadhi ya timu kubwa zinamhitaji Robertinho, lakini kocha Robertinho akawasikiliza viongozi wa Simba na yeye akawa na moyo wa kufundisha Simba, hakutetereka maneno ya baadhi ya mashabiki wa Simba, amebaki katika mstari. Leo hii anaipigania timu yetu. Yale ambayo yaliyoshindikana kwa makocha wengine, kwa Robertinho yamewezekana. Tumeshindwa kumfunga Singida nyumbani kwake, lakini kwa leo Robertinho amelifanikisha. Kwa maana hiyo tumsapoti kocha, tusapoti viongozi, twende katika mashindano ya Super League kwenye ubora, twende kwenye mashindano ya Super League tukiwa na nguvu moja, twende katika mashindano ya Super League tukiwa tuna wastani mzuri katika michezo yetu tuliyocheza. Nawaambie tu wananchi wa Tanzania, tunaelekea katika mashindano ya Super League. Tunatakiwa tukaujaze uwanja mapema ili Al Ahly tuweze kumtoa. Ili tuweze kumtoa Al Ahly, si wa kumfunga goli moja. Ili tuweze kumtoa Al Ahly, si wa kumfunga goli mbili. Tunatakiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ndio timu ya kwanza sisi kuuzindua uwanja ule kwa mara hii, basi tunatakiwa tumemfunga magoli madogo, magoli machache, basi kuanzia 3. Na mimi naamini mbele ya Robertinho Al Ahly tunaenda kumtoa. Mbele ya Robertinho tunaenda kupata ushindi mkubwa sana katika uwanja wetu wa Benjamin Mkapa. Mimi sina mengi ya kuongea kwa siku ya leo kwa sababu nina furaha ya kifani, na nilisema jana tutakapomfunga Singida basi tutatangaza ubingwa. Kwa hiyo leo rasmi naitangaza Simba Sports Club kuwa ndiye bingwa wa mashindano ya ligi ya NBC kwa mwaka wa 23-24. Kauli hii naomba muhifadhi mpaka mwisho wa ligi. Nasema tena hapa, nimevaa kanzu, nimevaa kofia. Simba baada ya kumfunga Singida leo hii mimi namtangaza kuwa ndiyo bingwa wa ligi kuu barani wa ligi kuu Tanzania katika ligi ya NBC msimu wa 23 na 24. Twende katika uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 20 kwenda kuishangilia Simba Sports Club. Asanteni.